Kwanza wale walikuwa na maono haya. Tumshukuru waziri wa kwanza ambaye alileta hii huduma, Madam Anne Waiguru, ambaye leo ndio chair wetu wa Governors Council of Governors. Namshukuru pia Rais Uhuru Kenyatta kwa sababu hiyo serikali yake ndio ilileta hii maneno, na hiyo ndio tunataka. Serikali moja inaleta hii, ingine inakuja inaleta mengine, ingine inaleta mengine, Kenya inasonga mbele, ama namna gani? So kwa hivyo yangu ni kuwa shukuru wale ambao walianzilisha haya, na pia niwapongeze watu wa Nakuru kwa sababu katika Huduma Center zote 52 mimi nikachagua kwamba ile nitakuadhimisha ni hapa Nakuru. Na unajua kuna mtu aliniambia hauwezi kuwa rais wa Kenya kama hauna nyumba Nakuru. So mimi naomba pia unitafutie kama sababu nilisikia Jomo Kenyatta alikuwa na nyumba hapa, Moi alikuwa na nyumba hapa, rais wetu Kibaki alikuwa na nyumba hapa, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni mkaazi wa hapa, Rais William Ruto ameniambia hata yeye amehamia hapa, na mimi niko hapo hapa bora bora bora. Sababu nyinyi ni watu wa maana sana. Niseme hii shirika letu la huduma kuna haja kubwa, na tumesikia kwa kawaida sio rahisi watu kupata huduma ya serikali, lakini ni huduma moja ambayo mwananchi mwenyewe ameongea na amesema ya kwamba ijapo hata kama kuna police station hapa Nakuru town, watu waendi huko kutafuta good conduct. Watu wengi wanapenda kuja hapa. Nimeona askari wa polisi hapa ambao wanapeana good conduct certificate. Jamaa wanakaa wapole bwana, watu wastaarabu, hata hawezi wakatisha mtu. Na tumekubaliana na UPS wangu, hii huduma vile wananchi wanakaribishwa na wanapewa heshima, hivyo ndivyo nataka idara zote za serikali zifanye kazi namna hiyo. Mwananchi aheshimiwe, mwananchi akaribishwe, na hata Mungu akitujalia tutaweka mashini ya chai pale, hata ukifika pale wewe unapewa chai, unapewa mkate, unapewa karibu. Tuwe wapole na tuwe wanyenyekevu, kwa sababu mwenye kutuajiri sio sisi, ni nyinyi. Nyinyi ambao mnalipa ushuru ndio sisi tuweze kukaa kwa ofisi. Na ndio nimesema kuna watu wengine wanasema mimi ni mtumishi wa umma. Wengine wetu sio watumishi wa umma, tuko kwa kazi kupewa tu mshahara, lakini hao mniachie, nitawachapa kiboko. Mtu yote ambaye ako kwa serikali, kitu ya kwanza lazima ahudumie umma. Sasa vile tumesema tunataka kila sub county, kila constituency iwe na huduma yake, huduma center yake. Na hapa Nakuru, sababu hapa mmenikaribisha, mmeniambia mimi ni mmoja wenu, sasa tumekubaliana, lakini usipatie nyumba bila mwenyewe bwana. Wewe jipange vizuri tu. Hapa katika sub county ya Molo tumekubaliana na mheshimiwa chairman wetu wa finance committee Kimani Kuria, kijana mchapa kazi, kwamba tutajenga, na hiyo sasa mimi nitagharamia yote. Ya kwanza kuingia mashinani tunajenga pale Molo, tushaweka pesa kwa bajeti ya hiyo maneno. Pia tutashirikiana na wabunge wenu, na katika kipindi cha wiki 3 nitaenda nifanye kikao na wabunge wote, tufanye kushirikiana. Mbunge atoe pesa ya CDF ajenge Huduma Center, sisi tulete wafanyikazi Tushirikiane pamoja, hata county governors wote, na kwa sababu hii huduma ilianzwa na chairman wa Council of Governors Bi Madam Anne Waiguru, pia nitaongea na yeye, wanachanga kidogo, CDF inachanga kidogo, serikali ya Rais William Ruto inachanga kidogo, halafu hiyo kazi inakuwa rahisi. Na unajua hii maneno lazima sisi tutoke kwa maofisi makubwa tukuje hapa kwa mwananchi na tuende kwa mwananchi mpaka mashinani. Na mimi najua tukishirikiana hii kazi itafanyika. Vile vile nimeona vijana ambao wanafanya kazi ya hii ya cyber cafe hapa ndani, na mimi hiyo nafurahia sana, na nimesikia ya kwamba hata vijana wanakuja hapa kurejista biashara zao hapa. Nimemwagiza huyu PS wangu, mtu yote ambaye atakuja hapa kusajili biashara yake katika shule yetu ya serikali inaitwa Kenya School of Government, tutatengeneza masomo kidogo ya kumuonyesha jinsi ya kuanza biashara. Bei ya mafuta imeenda juu kila pahali duniani na njaa iko. Sasa jameni, sisi kama serikali tunafanya bidii kabisa. Rais wetu halali, sisi mawaziri hatulali, hata hapa county government hatulali. Tushirikiane pamoja na jameni, tusilaumiane. Hata ukinilaumu jameni, sasa umeshiba jameni, si afadhali tukae pamoja jameni, ile inapatikana tunagawanya pamoja. Kama mimi ndio nalaumu sasa, lakini bali mimi nimetoka kwa Kifaransa tunasema magu ikiua, na mimi najua tumebakisha kidogo sana. Ile mikakati tumeweka kama ya huduma, kama ile ya kujenga viwanda, kama ile ya masoko ambao gavana wetu Susan na rais wanashirikiana kujenga, hata ile manyumba ambayo tunajenga kupatia nyinyi ajira kidogo kidogo. Mimi najua ikifika mwaka moja, mwaka moja na nusu hivi mambo itakuwa sawa sawa. Kwa hivyo jamani, sisi ni watu wamoja, sisi ni familia moja, sisi hakuna mtu raia, serikali, sisi ni wamoja. Na tunajua sisi tuko kwa ofisi kwa sababu ya mapenzi yenu na kupenda kwa Mwenyezi Mungu. Ni kweli ama si kweli? Ilikuwa mambo ngumu sana, na mnajua hii Nakuru ndio chanzo cha amani Kenya. Pahali tulikuja mwaka wa 2013 tukafanya urafiki kati ya Uhuru Kenyatta na William Ruto hapa hapa Nakuru. Hapo mbeleni ilikuwa inajulikana kwa mambo mengine mbaya. Sasa sababu nyinyi ndio mji wa amani Kenya, tuongoze taifa mzima kushirikiana, kupendana na kufanya kazi pamoja. Kwa hivyo mimi naomba tuvumilie tu kidogo, mambo itakuwa sawa. Yangu unajua mimi ni msema ukweli, kama mambo ni mbaya nawaambia mambo ni nini, kama ni mzuri nawaambia ni nini. Mimi najua hii mambo si mzuri, ama ni uongo. Mimi najua mko na njaa, mimi najua bei ya mafuta iko juu, lakini kesho itakuwa bora kuliko leo. Mimi niko na matumaini, na mtuvumilie na mtuunge mkono na mjue rais wenu halali. Hata chakula haifiki kwa tumbo akifikiria kilio ambacho mwananchi ako nayo. Si hapo ni sawa? Pia niwaletee salamu za wabunge wenu wote, na najua hapa kuna wawakilishi wa wabunge kutoka sub county zote katika hii kaunti kuu ya Nakuru, na ile mipango ambayo tunafanya hapa katika upande wa Egerton hapa Njoro, tunapanga ile tunaita EPZ ambayo nilikuwa nimepitisha katika ile kazi yangu ya zamani, na County Aggregation and Industrial Park. Hapa Naivasha tumenunua kama serikali ekari 5,000 pale Kidongo kuleta viwanda zote za dunia hapa katika kaunti ya Nakuru. Hii kaunti ya Nakuru ndio itakuwa center of gravity ya mambo ya viwanda katika hii jamhuri yetu ya Kenya.
Vilevile mpango wetu ya housing ambao Governor Susan Kihika na idara yetu ya housing wanafanya inaendelea sawa sawa. Najua saa hii mimi pia nimepewa kazi na rais ya kuhakikisha miradi yote ya serikali inaendelea. Mambo ya housing ikikwama, ya maji ikikwama, ni mimi. Mashamba ikikwama, hata masomo ikikwama, ama namna gani? Nitaenda kuangalia kama hiyo majukumu yangu inaweza kuongezwa. Hata bibi ukisumbuliwa na mzee unamleta kwangu, ama namna gani? Hiyo kazi mnaona kama naweza ama siwezi? Naweza ama siwezi? Mimi unaweza kunichukia kwa mambo ingine, lakini sio ya kufanya kazi. Wakati mwingine kabla sijaokoka nilikuwa naongea vibaya, lakini mimi saa hii nimeokoka, na hata ukinichukia kwa jina ingine, kwa mambo ingine yote, hauwezi kusema kunitoa lawama useme kwamba Moses Kuria kazi hawezi. Kwa hivyo vile nimepata hii huduma nitaimarisha na hiyo kazi nitapeleka mbele. Tuko na idara yetu ya NYS ambayo pia hapa katika hii kaunti nyinyi ni wenyeji wangu. Tuko na vijana hapa Gilgil, tuko na vijana hapa Naivasha. Kwa wakati huu kila mwaka tunasajili vijana 10,000 katika idara ya NYS. Tumekubaliana na rais ya kwamba mwaka huu Januari hii inakuja tunasajili vijana 20,000 na hakuna ward hata moja haitapata nafasi yake. Mwaka ingine tuongeze ikuje 40,000, ile ingine 60,000. Ikifika 2027 tutakuwa tunachukua kila mwaka vijana 100,000 na watafanya kazi mingi na pia kufunza wengine kazi, vile hii mradi ya NYS ambayo iko chini yangu tulikuwa tumefanya. Kwa jameni, naomba maombi yenu nikifanya hii kazi, naomba maombi yenu tubadilishe hii Kenya. Na pia ninashukuru viongozi wetu wa kitaifa. Simuona Kenya imetulia sasa, hii hakuna maandamano, hata nimeona hakuna maandamano mpaka nikaandamana kutoka pale Railways mpaka hapa. Na hiyo ndio maandamano tunataka, maandamano ambayo tumefanya ya kutoka kule mpaka hapa. Asante sana, asante, tunashukuru. Na pia gavana wetu Gavana Susan Kihika ambaye ni rafiki yangu sana, na mliona hata wakati wa kampeni nilikuwa naacha kampeni huko na kuja hapa tunazunguka na yeye. Mimi yangu ni kuuliza kaunti ya Nakuru, Nakuru ndio Kenya, makabila yote iko hapa. Muonyeshe, mkuwe kielelezo cha kuonyesha taifa letu vile tunaweza kuishi pamoja, kuishi kwa amani na kuhakikisha kwamba ile tunaulizana ni mambo ya maendeleo. Tumesikizana hivyo watu wa Nakuru? Tumesikizana hivyo? Nataka nirudi tena na tena tena nikiwa mgeni? Hapana, nitarudi nikiwa mwenyeji. Asante sana na Mungu awabariki.